Na karibu kwa mwalimu wetu, karibu kwa maombi.
Kwa jina la Yesu Kristo tunasema asante kwa asubuhi ya leo, kwa sababu umetuandalia chakula kizuri ambacho kitatufaa kwa safari ya kwenda mbinguni. Mtumishi amesimama sasa na kutoa maneno yako. Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu wa kweli asimame pamoja na yeye. Tunaamini kwamba utamtumia zaidi ya jana na juzi. Mafuta mapya tunamwombea asubuhi ya leo. Atakaposimama na kunena, anene atokayo kwako. Nasi wasikilizaji, utukope sikio la tatu. Tutakaposikia maneno yako tuyaamini na tuyatii, na zaidi ya yote utufanye wasikilizaji na watendaji wa neno lako, katika jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Mpe Yesu makofi na vigelegele, shangilia Yesu. Acha niseme asante kwa Mungu kwa siku tena njema. Unajua ile tuko unapumua ni neema kutoka Mungu. Mtu anayelala na mtu aliyekufa tofauti tu ni kwa sababu yule aliyekufa anaamka. Lakini sasa unalalaka, sijui kama unajua kwenye huko unakuwa umeenda, na usiku kuna vidudu vinatembea, mange zinatembea, maekonda zinatembea. Labda unaweza kuniambia hata vinatembea, mbona nilifunga kinywa haitaingia, mbona nilifunga macho? Lakini elewa ya kwamba hakuna mtu ana uwezo wa kufunga mapua, hakuna mtu anaweza kufunga masikio ili alale. Tundu ambazo ziko wazi, ila Mungu anakulinda, unaamka uko salama. Kama tunaishi ni kwa sababu ya Mungu. Hatuna sababu ya kutokumwabudu Mungu, ile sababu haiko. Ukienda kansa yo utakutana wa miaka yako washakalala kule, wengine wadogo zaidi yako washakalala kule. Utaona tu ya kwamba hata hapa ulipofika Mungu ni Ebeneza, Mungu ni Baba. Unajua Mungu njo ule ambaye unapomwabudu utukufu wake unashuka. Yeye akufanyaka kampanye ili kwamba tumchagule akuwe kiongozi. Hakuna mwalimu chagulaka juu akuwe Mungu, na hakuna manda yenye iko nayo kusema kama ile manda yake kuko siku itaisha mwingine amuremplace. Yeye ni yule jana, leo na hata milele, mwenyezi wa zamani zote. Tulizaliwa wazazi wetu wanamuita Baba, na sisi leo tunamuita Emmanuel. Watoto wetu watamwabudu, vizazi na vizazi watamsifu Mungu, maana yeye hatawahi kubadilika. Na matumaini yetu siku moja, huyu mwe tulihubiri hivi, huyu mwe tulitafuta hivi, huyu mwe tuliimbia hivi, siku moja tumuone. Ile ndio matumaini yetu. Amen, amen. Naona kuna wengi ambao hawakuwa jana. Kwa majina naitwa mtumishi wa Mungu Laurent Msanganya, ni mzee wa kanisa kwa kanisa la 5e Selpa Siloé Centre de Vie. Na libarikiwe jina la Mungu kwa sababu ameruhusu ya kwamba nikuwe na yote kwa mwaliko wa mchungaji pamoja na baraza. Na pia niweze kusema ya kwamba haijapita siku nyingi sana baba mchungaji Mwira walipokuja kutuweka mafuta pale. Kwa hiyo ile mafuta mzee akasema na ianzie kazi hapo, kwa sababu baada ya kupakaliwa mafuta na yote ndio kanisa ya kwanza ambayo imenialika kuja kuhudumia. Yaani hapa mafuta iko inachamka ajabu. Amen, amen. Mzee nampenda sana tangu miaka ya zamani, alikuwa akinishauri, akinikuta ananiambia tembea hivi, tembea hivi, na mashauri ambayo tumeisikia kwa wazazi imetusaidia kuendelea. Tuna baba mchungaji wetu pale anaitwa Pasteur Dumerume Bulefu Maurice, ameniambia niwasalimie. Amen. Jana aliniita akaniambia ibada ilikuwa je, nikamwambia mzee kwa telefoni sitaweza. Acha tunike nikwambie kama na yote kuna watu
Hawakukigombania, akakiita jina lake Rehoboti.
Ndiyo.
Akasema, kwa kuwa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Ni neno la Mungu.
Amen. Kwa ukikaa mzee anashuka tena chini kidogo pale, kuna jambo tunalitafuta ili kwamba tuendelee na somo yetu.
Ndiyo, tuendelee. Tunasoma aya 23.
Ndiyo.
Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Ndiyo.
Bwana akamtokea usiku ule ule akasema, mimi ni Mungu.
Yaani ile ile siku ambayo alitoka Mungu akamtokea ile siku akamwambia, akasema,
Ndiyo. Akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako,
mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako, usiogope,
usiogope, maana mimi ni pamoja nawe,
maana mimi ni pamoja nawe, nami nitakubariki wewe.
nami nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu.
Kwa sababu ya Ibrahimu mtumishi wangu, wewe nitazidisha uzao wako.
Akajenga madhabahu huko,
Hapo akajenga nini?
madhabahu, akaliita jina la Bwana.
Madhabahu. Ile madhabahu akaiita jina ya Bwana,
Akapiga hema yake huko,
akapiga hema.
na watumwa wa Isaka wakachimba kisima huko. Amina.
Amen. Tumupe Yesu makofi na vigelegele. Baba, unisaidie kwa Biblia yako ya Kiswahili niko nayo hapa, ili kwamba tuongee vizuri. Ya Kifaransa unaweza kusoma, wengine labda hawataelewa na sio vizuri. Unajua batoto ya kusema mafrancais masiku anapendaka asemeshe na tate français, asemeshe na mama français. Kama mzazi alikusomesha wewe ndio ongea français na wenzako wa kumasomo. Sasa itoto sema mama tu ne comprends pas. Na ndio alikuwa kwa masomo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaingia kupartia pili ya somo yetu. Kuna mtu anakumbuka somo yetu? Kwa kuwa Bwana ametufanyizia nafasi. Unaweza kuendelesha? Nasi tutazidi katika nchi. Bwana ametufanyizia nafasi, tutazidi katika nchi. Acha nirudilie kenye nilisema jana. Hakuna mtu mwenye iko mwa hii dunia na haiko muinchi fulani. Iko mudunia, kuna nchi fasi iko. Na pale kwenye huko Mungu alikuweka pale kwa malengo. Nikitoka mulimwengu wa nchi niseme kila mtu mwenye iko nchi fulani lazima kuko province yenye iko hapo. Kila mwenye iko mu province kuko vile yenye iko hapo. Kila mwenye iko mu vile kuko commune yenye iko hapo. Na kila mweko mu commune kuko quartier iko hapo. Kila mweko mu quartier kuko avenue, district, sijue nini kwenye inapatikana. Kama Mungu amekuweka mueneo fulani, elewa ya kwamba mabaya ambayo inaweza taka kutokea kwa ile eneo, kwa sababu yako Mungu anaweza izuia. Mungu anaweza zuia mabaya ambayo ilitaka kutokea kwenye eneo fulani kwa sababu tu kuko mtoto wa Nayote aliingia pale. Bato ilizama hapa juzi mlake Kivu, watu wote mliona kwa mitandao. Nikajisikia kusema kama ningelikuwa mule haingezama. Kama hujiamini na Mungu uko naye. Mimi nishawahi kuwa mubato mbili zinagongana usiku. Bato zinagongana po. Saba nagongana hivi, inaanza enda inafika chini inarudia hivi. Sasa inaenda huku watu wanakimbilia huku, wakikimbilia huku ile uzito yote tena inaenda huku, wanatoka huku ba mama balilia. Jua mama ndio wanaliaka sana. Ba mama balilia, lakini mimi nikasikia niko na amani. Niliwapatia mfano ya ndege jana, leo ni batonisha na ya gari ndakwambia. Nikayua tu hivi niko humu.
Kungali mission yenye Mungu aliambiaka atafanya na mimi. Sasa siyaona hata trois demi ya un demi ya ile mission. Kwa hiyo hivi tu nikingaliki humu, hii bato haiwezi zama. Na tukafika. Bwana Yesu asifiwe. Elia akasema mvua ifanye nini? Isinyeshe. Mpaka unajiuliza ayejo mtu anaweza kusimama nasema mvua isinyeshe isipokuwa kwa neno la. Make samie ndaongea tena njoo itanyesha. Yule ni mwanadamu tu sawaye, lakini kenye kinatofautiana ni niveau ya kuelewa Mungu mwenye anatembea naye. Ukielewa Mungu mwenye anatembea naye, utaacha maneno ya madhaifu ya mapooza. Iko sai magonjwa najua itaniuaka. Iko saa, iko saa. Kuko vitu vyenye vinaweza kutokea kwa maisha yako na unasimama unasema stop. Nasema stop. Mabaya inaweza kutokea, wewe unasimama unajua niko na Mungu. Niko na Mungu. Ndiyo maana Mkristo wa boga boga haiko wana yote. Sababu na yote ni watu wa imani. Ni watu wanaoelewa ya kwamba hakuna kisichowezekana kwa Mungu. Na kama hakuna kisichowezekana kwa Mungu, ina maana ya kwamba hata ile diabete ishakasumbua familia inaweza kupotea katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa imani ni wale ambao wanaweza kuanza kwa madhaifu, lakini kesho unawakuta juu. Kila kitu ambacho kitaimpacte dunia kinaanzaka chini, kinapanda hivi. Kitu moja tu njo inaanziaka yulu inashuka ni kaburi. Usiona wanaanzia kaburi chini, biko wanachimba juu wapande yulu. Wanaanziaka yulu wanafanya nini? Sasa ukiona vyako viko enda vinashuka shuka, angalia vizuri kwa sababu ile kansa yote kwa maisha yako iko ya kiroho. Lakini ukiona vitu vinaanza chini, usivunjike moyo. Kuwa kama Isaka alipochimba kisima cha kwanza wakamupiga vita, akasema cha pili nitachimba. Alipochimba ya pili vita ikainuka, akasema haina shida, sitavunjika moyo kabla sijakutana Rehoboth, sitaacha kabla sijakutana mafanikio yangu. Akachimba ya tatu, vita ikaisha, Rehoboth ikatokea. Angevunjika moyo kwa kisima cha kwanza, hangelikutana na Rehoboth ya maisha yake. Ndiyo maana Mkristo unayenisikiliza, sikuwe kitu ama mtu mwatakwambiaka we maisha yako ilishafika mwisho. Hata ulishazeeka bado inawezekana. Sione mzee wa kushinda Mama Sara huyu, lakini kabla hujafa bado upo duniani. Elewa pana matumaini. Cho maandiko iko inasema ya kwamba pana matumaini kwa mti, hata ukikatwa, kama tu bado uko kando ya maji, kwa harufu ya maji ule mti utachipuka tena. Maji ya uzima ni Yesu Kristo. Kama bado uko karibu na Yesu, hata dunia itakata matawi, mizizi yako itaota tena. Mizizi yako ni imani. Hata bakate matawi, matawi njo utajiri yako banabeba sijue nini, lakini bakikuachia imani ndani ya Kristo, bakupatie mwaka moja, wataona tena Rehoboth inatokea kwako. Natangazia mtu mmoja asubuhi ya leo, kama balibeba vyenye baliona, kuko vingine vyenye vionekanake inaitwa mizizi, vile hawawezi kuvifika hako, na ile mizizi yako njo imani katika Kristo. Watagusa sante yako, lakini Roho wa Bwana aliye ndani yako hawatafika. Valere yako ni vile vyenye vionekanake, vile vionekanake njo valere yako. Haleluya. Kilonda ya kumugulu banaipasaka na dake, Banapitisha dake, lakini kilonda kupumua ikwake na dake. Pourquoi? Bitu ya maana Mungu alibifuchikaka. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Ushasikia kichwa yako? Ushasikia hapo unajipiga hivi unasikia mfupa mmoja inakuwa hapa. Sababu kiungo ya maana sana kwa maisha ya mtu cerveau. Bwana Yesu asifiwe. Cerveau. Hii cerveau sio kama kwa mganga hapa. Wanaweza kunielewa zaidi juu mie siko mganga. Lakini kuna mganga aliwahi kuniambia roho ya mtu kuna wakati inaweza kuarete, lakini kama cerveau ingali na tourner wanaweza kushtula roho na mtu tena anaendelea. Lakini cerveau ikiarete kufanya commande, c'est fini. Banaweza kupiga masasi mgulu na unaishi, utakuwa tu kilema. Lakini wakikupiga hiyo mkichwa unaweza ishi. Kwa nini? Sasa Mungu akaangalia hii cerveau iko ya maana sana, akaijengea nyumba mkichwa. Njo akatilia hiki kikrane, ulu lukitu hapa lunakuwa uzito sana. Make vitu vya maana Mungu akaviproteger. C'est pourquoi naambiaka badada, vaa vizuri. Vitu vya moins cher njo vinaendaka vinaonekana na kila mtu. Njo kila mtu ataona, lakini vitu vya samani vinafuchikwa. Haleluya! Jisitiri vizuri, uko wa valeur. Uko wa valeur. Ona majiwe mugezi lileta hapa. Inatualishia hayo mbele ya kanisa. Mwa ile majiwe ulipita uliona moro. Diama ilikuwa. Jua nini mvula ikuileta? Itetosha wapi? Valere yake ni kwa sababu inakuwa mbali. Haionekanake. Vitu ya valere vyote Mungu alivifuchikaka. Magoti ndio unaweza ona mikombogolo, lakini ushaona pumo yako. Fua ushaiona. Bakikwambia watakuonyesha wewe peke unaweza ikimbia nani yako. Valeur. Sasa shetani anaweza kuatake mwili yako, anakupiga pese kungozi chucho yenye iko naona. Lakini acha nikwambie, kuna kile kisichoonekana kwa macho ya binadamu kinaitwa Roho wa Mungu ndani yetu. Ule roho niko na kutangazia, shetani hawezi fika pale. Ndiyo maana kama tu kingaliki na Mungu uwe na matumaini. Kama tu kingali na roho ndani yako uwe na matumaini ya kwamba utaweza. Utaweza. Na usiogope. Aenjo Mkristo unaweza kuwa unaombaka hapa, panya zinatuma usilale usiku, mapusi usiku mzima, balozi walitembea mwa hii quartier sana. Mlozi mwakingaliki inaingia mpusi angali wa chini sana. Wa chini sana, siwezi kumuogopa. Na Mkristo wa kweli, hata ukisikia hewa inabadilika, wengine anajifunika blanketi paka manake na sufle neza muishia mule blanketi niko natetemeka hivi. Paka shetani anasema unaona huyu angali nenda kule ukanisa lakini hayaelewaka vya anaenda kafanya. Ila Mkristo ambaye ameelewa Mungu yuko pamoja naye, anajua mimi nimemwamini Mungu, nimesikia mtumishi wake Pastor Mwira akinifundisha imani, kuna vitu siwezi kuogopa. Atasikia hewa inabadilika, anasimama, anakiri na kutangaza katika jina la Yesu, enyi wachawi, enyi watu wenye nia mbaya, na wafukuza mbali na hii eneo yote. Mara moja unalala. Hata unasikia mapusi zinaendelea, unasema muendelee kufanya garde, mie nishasinzia. Bwana Yesu asifiwe. Unaogopa nini? Kwa mtu mwingine anaweza shindwa kulala munyumba, sema munyumba mko mapanya za bachawi. Munyumba mna mapanya, mwako ndio mko desordre. Desordre iko mingi. Sasa panya zinaona tunaweza tunajifichika mwa masaki. Tafuta tu Kama haikuwa mapepo. Bwana Yesu asifiwe. Panya yenye ina resiste kupusi akosi pale yo tuite tukie tuombe. Lakini panya ya kawaida situmo nakimbia nyumba. Na shida aseme acha nitoke mwa hii industrielle niingie hata Buholo. Juu industrielle inakuwa na bachawi sana. Mchawi hata uende Etazini atakukutana hako. Hauwezi mkimbia, lakini utasimama. Utasimama na kusema mimi ni wa Mungu. Roho wa Bwana yuko nami, siwezi kuogopa mabaya. Na wakati unasimama shetani anatikisika. Demo inatikisika. Una mtu alikuwa winda winda, lakini anaanza kukuogopa kwa sababu anasema huyu alishaelewa venye iko nafanya. Alishaelewa maombi na moto inakuwa kule kuna yote kwenye anaendaka. Na unakutana maisha yako inakuwa maisha ya amani kwa sababu umekataa vita. Iko ole sana kama unaweza kuwa unaingia kama maombi mkanisa na bangali na kunyonga shingo usiku. Ae tu. Baki kunyonga shingo usiku maana wanza angalia viwango vyako vya kiroho vimeshuka. Mimi nilinyonga shingo ya mwisho na ningali mtoto. Wakati tu niliamini kama na mimi naweza simama kuomba, nikafunzwa imani mpaka leo si wake vile. Siwezi mloze anaweza anza hai. Kushingo yangu anaweza fika kwa kwanza hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu niko nakutaka kukuambia, ndio maana nimeanzia hapa. Siku moja nilienda kuhubiri sehemu banaita Moba. Kwa wale ambao wanajua Moba ni kutambuka Kalemi na kamata bato tena unaingia Moba. Mnasemaka bachawi wa mapusi. Kule hakuna bachawi wa mapusi, kwa bachawi tu wa watu wenye nakia tu mchawi kabisa nakia tu kimwili anakuambia ndakuua. Donc wale ni niveau élevé ya bachawi. Hapana bauku wa kujifuchika fuchika. Kule mtu akikufa banatiaka maiti mbele ya mlango kubarabara. Kama kwa mtu ashafika kule anaelewa. Sasa kama mukartie muko kilio ino utakuta mamaiti kuma milango kuma barabara. Nikasema hii nao inaweza kuwa ingine esprit moja yenye natawala hii mwingine. Sababu haiwezekani mwende mnatutilia mamaiti kubarabara. Tena baifunike banaita tu analala pale usiku yote. Nilikuwa nahubiri kanisa moja. Ile siku kulikuwa ufungulivu wa ajabu. Bale balozi wote wakakusanyana. Habakunikuia kiroho. Narudilia, habakukuya kiroho. Bakakuya kimwili usiku, wakagonga kudirisha kwa hoteli kwenye nilikuwa. Monsieur, sikiliza. Wenjo ulikuya huku kuharibisha kazi zetu. Bale batu beuliombea, unajua pawa ngapi banatuingiziaka kuzimu. Juu uende wafungule. Sasa tunakupatia tahadhari. Ukipima tena kesho ombea watu, hautalala mwai mwingine, utarudia maiti. Bakaniambia unaona zile maiti zitakuwa zinalala hivi barabara yako na wewe tutailalisha huko. Nikamwambia sawa bachao, mimi nasikia. Tuonane kesho kanisani. Msikose tu. Biko wananiongelesha kudirisha, hapana muesprit ase mimi nasinzia niko mimi nalota. Sauti ya watu muko mama, papa bote. Nikamwambia sawa bachawi, mimi nasikia, tuonane kesho kanisani, msikose. Kesho tunaanza ibada. Nikaangalia kuko tu watu huko na masura moya hivi. Niko na ubiri. Unaona mtu anaikala nyuma lakini kichwa yake inatoa kule shingo inarefuka inafika hapa mbele yangu tena inarudia. Nikasema hapana, leo humu ni affaire. Mtu anaikala kule nyuma tena hapa ni karibu mbali, lakini shingo yake iko inarefuka. Mimi naiona inarefuka inakuya mpaka hapa, inafeva tena inarudia. Nikasema michezo ya kidogo hii. Mimi niliamini Mungu, siwezi ogopa hili. Tulianza après pale deliverance. Deliverance ya ajabu sana. Ile kikundi yote bakatoka nje. Busiku ya ile siku tena wakakuya. Bakasema tulifanya erreur juu tulikuacha ulamuke. Kesho hakuna mkutano. Juu hautalamuka. Nikamwambia asubuhi mke tuone. Kama ni dakunda kwa nilikufa haina problem.
Asubuhi mimi nalamuka, mimi nenda kumkutano pale, nikatangaza cette fois là, nikasema kuna wachawi wako wanakuja usiku, na kama biko humu, kama mubaju wake leo mbingu itawa expose. Nilikuwa sijamaliza kusema, mama imo ilikuwa sasa vile bana imwangia kukawasha kule nyuma, iliruka mwingine aliruka na mimi nakutana, kumbe kanisa presque yote. Hapo nikaelewa kumbe Mungu ana nguvu. Si ndio niko mimi nahubiri leo, ilikuwa 2017. Leo 2025, miaka ngapi? Shetani hana nguvu. Shetani basi kudanganyake. Na mimi nakwambia kama unajua njia zako sio nzuri, tubu. Sitakuogopa. Aijo mlozi anaweza ingia mkanisa na ananenepea mkanisa na anakuwa hapa na yote uta. Katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo viko ndani yetu ni vitu vikubwa. Hatuwezi kuwa desi kwa sababu kisima ya kwanza ilikataa, ya pili ikakataa, kama ya pili ilikataa, ya tatu itakubali. Mungu amekupa nafasi, itumie vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome Kutoka 34. Tusome hata ku 12e verset pale. Tusikie. Biblia inasema hivi. Ama tuanze kudisi. Na mavazi yenye kufumwa uzuri na mavazi matakatifu ya Aroni kuhani na mavazi ya wanawe ili kutumika katika kazi ya ukuhani. No, samani pale niko ku 31, tuingie 34. Voilà. 34 12. Tuanze kudisi. Akasema, tazama agano mbele ya watu wangu wote, nitatenda miujiza. Mungu iko naongea na Musa. Anamwambia mbele ya watu wangu wote nitatenda nini? Manake unajua kama kuko miujiza yenye Mungu atendake mshambre, anachunga watu wakuwe wengi ili kwamba washuhudie. Elia akamwambia Akabu ya kwamba kusanya watu wote twende kwa mlima wa Karmeli. Sikimulisha ni zoea mubaya, mko mnaabudu miungu na muye kama Mungu wa mbinguni iko. Sasa mkusanye watu. Unajua ile kukusanya watu manake nini? Ni kusema twende ili kwamba tuone nani atajibu kwa moto. Kama ni Bali manake yeye ndio Mungu, lakini kama ni Waisraeli yeye ndio Mungu. Ile kukusanya watu ni kusema watu washuhudie na waone. Hawezi teseka hapa kisha Mungu aende kubarikia Kisangani, Bakisangani bakujue. Mungu atakubariki hapa hapa ili kwamba Bukavu iamini kwamba na yote kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunashuka kidogo. 11. Liangalie neno hili ninalokuamuru leo, tazama mbele yako namtoa Mwamori na Mkanaani na Muhiti na Mperizi na Muhivi na Muyebusi. Ujiadhari nafasi yako, usije kufanya agano na wenyeji wa nchi ile unayoiendea, lisiwe mtego katikati yako. Maana yake ni kusema Mungu atakupa nafasi, atakupa nchi, lakini elewa ya kwamba ile nchi Mungu atakupa hautaishi peke yako. Kuna wajumbe wa shetani watakuwa pamoja nawe ndani ya ile nchi. Kuna watu waebusi sijui wanani watakuwa pale, lakini Mungu anakupa tahadhari, pamoja na kwamba nimekupa eneo lile, angalisho, usiingie katika mitego yao, maana utake usitake watakuja. Naongea vibaya? Jana nilikuambia sitakuambia injili ya uongo, Kwambia injili ya kwamba Mungu akiamua kukubariki, vita nayo inainuka. Hii ni ukweli kabisa, ukweli, lakini uwe makini. Baraka zako usiziharibishe wewe peke kwa ajili ya kuchanganya changanya, unajichanganya na Wayebusi, unajichanganya na watu. Angalisho. Tuendelee. Biblia inasema hivi, bali utabomoa madhabahu zao na kuvunja vunja nguzo zao na kuyakatakata maashera yao. Amen. Yaani kama mahali ambapo unaishi kuna madhabahu ambazo zimejengwa, kuna madhabahu ambayo ilikuwa établie, na hii madhabahu ni ile ambayo umekutana kwenye ile nchi. Usijiunge na yale madhabahu, lakini uyavunje vunje na kuyakata. Kuna mtu amenielewa? Kuna familia zinaishi na madhabahu. Kuna madhabahu ya magonjwa ilishakasumbua familia. Baki kuambia tate yako na alikufa na diabete, baba yako akakufa na diabete, na wa kwanza mwenu naye mulishasikia na diabete. Kwa nini ukubali ile madhabahu? Ile madhabahu ni ya kusema tunaivunja katika jina la Yesu. Madhabahu yote ya mikosi na laana hatuwezi kuikubali, maana Bwana yuko pamoja nasi.
Kuko madhabahu ya polygamy. Amen. Nilikwambia mimi nimezaliwa mfamilia ya polygamy. Nilisikia kama mchungaji na yeye alikuwa polygamy. Ndugu yangu, tusingelikuwa kama tulisimama kama saizi na sisi tuko tunanajea hivi. Na nilisikiaka habari kuko tu mtu anakutanaka ni ndugu yangu, lakini pour que baniexpliquer kama ni ndugu yangu il faut 3 heures du temps. Banaambia unaona ule bibi ya tate yako watatu ambaye alikutananaka na ule mwingine wa ine. Sasa mwa ile kizazi mkatokeaka mtu jina yake fulani. Sasa ule mtu akaenda kuoa mwanamke watatu. Ule mwanamke wake watatu haiko njo malizalaka huyu. Ule wa kwanza sasa. Njo mimi mwache tu, mwache. Mimi nachoka kichwa. Mimi nachoka. Sasa vile vyote ni matematike ni nini? Aya, sasa inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee kidogo. Haleluya. Leo nilikuwa nisema kwa kazi, kama mkiona mimi nachelewa mnicomprendre. Madhabahu yenye niko hako iko na utukufu ya ajabu. Niliwaprevenir kwa sababu niliona jana vitu viko sasa vinda tunavikatakata. Kamwambia leo msubiri, Mungu asipapike.
Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu moya hivi ile ni kubatate ikashuka kubenye nilisikiaka, kisha kubenye nilionaka. Tate yangu wa mwanamke, mwanaume ndio anaoaka mwanamke mamingi, lakini mimi tate yangu ndio aliolewa mwanamke, aliolewaka mara mingi.
Usiona mwanamke yuko na mabwana wawili.
Mimi niliviona. Sasa wakati vilitoka kwa ule tate bikadumbukia sasa mu nyumba yetu, baba yangu mzazi.
Tulikuwa tunazaliwa tunasikia unakuwa na ndugu yako fasi fulani, unakuwa na mwingine fasi fulani. Mama yangu mimi alikufaka na AVC. Tension inapanda, mateso inapita, mwanamke anaanguka AVC. Babangu keko naniona kwa ila hivi basi hakuna shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Sina najua kama mama yako alikufa niko na mwanamke na mpaka sasa hii live kama inaweza msaidia, Mungu amkumbuke.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile madhabahu ikatoka kwa baba,
nikakia shangala dadangu wa kwanza moto anaolewa, lakini apres kuolewa bwana anaenda oa mwanamke mwingine. Nikasema ye, tunaingiliwa. Bwana anaoa mwanamke mwingine.
Wa pili mwalimfuataka
akarendera
kule kwa lirendera, akashindwa kuzala, wakamfukuza, akarekipere mwingine.
Vikashindikana. Nikasema mama watatu huyu wa kumfuata naye akarendera, akazala batoto watatu wa garçon, kisha akabaleta kunyumba charge,
Akarudi. Nikasema ya. Après ule watatu njoo mie sasa. Nikasema mie sasa. Nakwambia ndugu yangu, ukiwa na Mungu, ukiwa na Mungu. Siku moja niko kwenye kanisa, niko maombi. Maombi ya 30 jours, niko nalala kanisa na niko étudiant. Nauliza Mungu, kwa nini hili jambo litokee kwenye familia yangu? Nikaangalia batoto ya mkubwa mwenye anajikazaka ni venta, alishakuwa na batoto wawili nje. Wavendeza ndio nisiseme. Na kadiri miaka kuna pita na butoto kila kamwe na mama yake, wa kichwa ya kabambi, wa kichwa kidogo.
Après ule wa mkubwa, jua mkubwa njoo wa kwanza kisha baba yangu, maana ifo bitoke mule bifike kwangu.
Nikasema shetani amepata shida kwa sababu amekutana na kibambazi. Mimi nikasimama, nikaendelesha maombi ya siku 30. Mungu akaniambia, toka, nilikuwa naishi Goma kwa ile kipindi, uende kwenu. Nikatoka nikaenda ku village yetu. Sitaki nikwambie nani juu utaanza sema sehemu mhubiri, kumbe ni wakabila, kumbe ni Murega, kumbe ni nini, kwa sababu kwake vile.
Nafika pale ku village, naingia mwa ile uwanja tena. Unajua ukoo za kifamilia zinakuwaka nafasi kwenye utakutana tateku ya tateku aliweza kaishi, mtoto wake akaparizi, tate yako akaparizi, mpaka baba yenu nabo mnasema njo eneo ya familia. Nikaenda pale, kulikuwa kanisa moja ya Second Cell Panyangezi.
Nishakwambia.
Bwana Yesu asifiwe.
Au kusikia, fanya sambla au kusikia.
Walinialika kuhubiri. Ilikuwa kanisa mbili. Moja ilikuwa naongozwa na mtumishi wa Mungu anaitwa Bahane,
Nafikiri aisha kufa. Aisha kufa,
voilà. Na ingine ilikuwa naongozwa na pastor anaitwa Liki. Yanga Liki. Sasa ile ya Bahane ilikuwa ku centre, lakini Mungu akaniambia uende kwa ile ya pastor Liki iko mpori kule. Kumbe kule njos kwenye ile parcele yetu iko. Nikaenda kufanya mkutano, kisha tukakaitia mkiwanja pale kwa wanatengeneza kama briki. Nikaenda pale kwa ile eneo ya familia, nikasimama hivi. Nikaambia Mungu, madhabahu ilianza hapa miaka mimi sikukua. Kwenye wale wazee walifanyiziaka byabo mie sikukuwaka. Agano ze walifanyaka kama na shetani mie sikukuwaka. Kwa hiyo siwezi kuishi matokeo ya vitu vilivyoanzishwa mahali ambapo mimi sikuwepo, na kataa. Nikaomba pale, nikaomba, nikazunguruka shamba yote, niko na kataa. Nikavunja na kukatakata ile madhabahu yote. Nikarudi sasa, nikamtolea Mungu sadaka ya shukurani, nikasema Mungu, mimi namalizana na hii maneno. Nikaimaliza,
nikarudia. Wakati nilirudia, hey, shetani alianza zunguruka sasa.
Shetani alianza zunguruka, iko na nitafuta sa vile nyama yenye iko mchupa, sa kuku iko napiga hivi, haiwezi kuifika hapo. Mungu akanisaidia. Kabla mie siyafanya mariage, bale badada bawili benye baliolewaka olewaka kisha bakarudia kunyumba,
Mungu akabarekipere. Mumoya alikuwa ku Facebook siku moja, iko naongea ku message, nisaidie ushuhuda, hii ushuhuda itakusaidia. Mungu ameruhusu hivi leo. Sasa iko naongea, akaona papa mmoja hivi kabisa mzuri sana, akamwambia jambo, wakaongea, akamwambia mimi niko naishi Kampala, lakini niko mtumishi wa Mungu, na wakati nilikuwa nikaona tuongee na wewe, ningetaka Utafika Goma? Asema hapana, kesho mimi nakamata njia, mimi nakuya. Ule bwana akakuya. Wakati alifika Goma akaingia kwetu kunyumba. Nilikuwa pale niko étudiant, nikamwona huyu bwana, unapo tu mtu mwenye unaonaka, unaona anafanana dolari. Franga zinafananaka. Batu wa kwetu wanaweza kuwa na franga kisha hapendi zimfanane. Me mtu mwenye kula kufranga zako, ayo uko na franga kisha haupendi kuzikula. Nani mtazikulaka sasa? Ule dada, Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kama chungu kueleza hii, lakini itakusaidia pia kudeliver familia yako. Bwana akamwambia, bwana, mimi roho yangu inakupenda na mimi nitakuoa. Nilikuwa niko nasikiliza, nilikuwa pembeni. Nikamwambia ule upeti wote utatu mupite, mupite mule msalo mupite. Kama kakapita kingine kakapita kingine kakapita, butatu wote wa garçon. Asi watoto wazuri. Dada katafuta nyamaza, asimwambie kani bake. Mimi nikachomoka tu nikamwambia jambo baba. Jambo sana, mimi njo mtumishi wa Mungu mwinjilisti Laurent, na hawa watoto ambao unawaona hapa ni watoto wake. Ase kweli ushazala watoto wapata hapa? Nikamwambia ndio, nibaki. Nilisikiliza kidogo maongezi yenu, nikasema nisiende mbali nao yajua. Ule bwana akasema wow, kumbe na unazalaka bwana tena watoto wazuri hivi. Mes enfants, mukuye mukuye. Nikashituka sasa kwa jina la Yesu. Akakamata ule mtoto hivi pale pale, akakamata telefoni akaita appel video. Mwenzake mtumishi mwaliacha kule Kampala, alikuwa anatumia kwa hivi ya sei sere je kupiga hivi, alisema bwana, kwa nilikwambia mimi naenda nimebarikiwa sana. Nimekutana mama, nimekutana na watoto wangu, familia yote iko vizuri. Kisha ule dada mwingine mwa kuzalaka naye akachomoka mule, anapita hivi kusalon. Sana pita ule bwana akamwambia, no, naweza kuangalia hata mama mkwe naye mkubwa wake na madamu njoo huyu naye anapita hapa, tuko sote nyumbani. Ule bwana sasa aliangalia hivi, ase mupatie kwa telefoni, anampatia, ase wow, mama we mzuri sana. Ase ndio. Ushakaolewa? Ase hapana, siaolewaka. Anasema bongo aliolewaka na akarudia. Akosi vile akuzalaka binaweza pita. Ule bwana akasema, bwana, hivi unafika pale kwa muma na mie mimi nakuya. Na yeye kesho akaanza safari, kesho yake akafika kunyumba. Sasa ule dada mwingine alikuwa mnene sana, wakabambi sana hivi. Nikasema wewe hata neema ya Mungu, lakini hii unako unene ingine nayo Mungu anisaidie niishie hapo. Inajaribu. Mpaka unapanda escalier unasikia kwa sababu vile ulikuwa mstadi ya kadutu. Kidada kinakia na machafu ule bwana bana kuya na ule mwenzake banaingia banaikala msalon. Kina kiki na machafu, mimi nasema na wewe bwana si ungefanya hata kwanza hata regime. Basi hivi unakuya sema basi ni fair hai. Lakini mimi niko najua kuna kitu nilishakifanya. Sasa ule dada aliingia, ule bwana akasema mwanamke mwembamba ndeza enda naye wapi? Mimi wa munene Joshua yangu. Unaona huku kwetu kuselpa njo kwenye bawezi kubariki ndoa ya mwanamke mwalishaka, lakini kanisa zingine bakaenda Kampala bakababarikia ndoa siku moya bale bafie bawili bote na bale babwana. Mbona useme amini? Sisi uko naelewa ile vitu. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema moya hii inatoka. Na leo hii ukiingia ku Facebook zao utakutana zile ndoa ziko. Andika tu Efemine Musanganya, andika Edith Musanganya, mimi ndio Laurent Musanganya, utaona zile ndoa zao ziko pale ku Facebook. Sasa leo wana watoto wazuri, maisha mazuri. Siku nenda Kampala niambia nikwambie upitie pale. Unaweza kula nyama kidogo na unaikala vizuri, unakunywa soda. Maisha mazuri, wanatulia munyumba, batumisha Mungu biko wanatokota injili na bwana upetira huko mnavuma tu pale. Haleluya! Madhabahu ikivunjika, neema inaingia.
Kwa atelier niko na préparer rendez-vous ya kwenda kule kufila kuonana na ule dada. Niko na dada mwana anaingia mule nakia punguza robe yake. Sasa sio majaribu hii vraiment. Niko napanga programme. Kisha huyu anakuya ae. Naangalia hivi nasema Mungu wangu, mbona esprit yangu inabadilika? Nikaanza kemea kwa jina la Yesu, kama ni esprit ya shetani ishindwe. Mimi nafungula macho hivi, mimi naangalia dada.
Kamba jambo dada, jambo. Jina lako nani? Sema mimi ndio Blevine. Basi
Akaenda, nikarudia kunyumba. Courage ya kwenda kule kufila ikaisha, nikasikia mwili inaregea, esprit haiko tena bien. Nikaingia kwa Facebook nikaandika Blevine, nikaona Blevine Ndumerume, nikaklike pale. Nikarudia mule mwatelier, ule dada mwaliko ni wa wapi? Asiatumuyue kwa sababu hakuwa anasomea huko. Asiatumujue, nikasema mjue. Mbona? Nikasema hivi alikia shoneshe hapa na alikuwa ngali navala tu kikwembe ya kunyumba,
maana atakuwa tu ni wa mwai quartier.
Nikasema fiwa anauzaka mega sana. Nikaenda angalia ule manushaka mega mu quartier, nikamwambia unaweza jua hii sura? Asa mwabo mule. Nikamwambia sawa, ulishamaliza kazi. Na siku niliendaka tu, nilikuwa namaliza kuhubiri, niliendaka sasa dimanche. Namaliza kuhubiri sauti na nienda
siko sawa,
lakini nikaingia mule. Si unajua madhabahu ilishaanguka. Huko tu bafia bwana, basi wewe kuhubiri ndakwenda na wewe wapi? Tutakuwa tunalalia Biblia wala hai. Lakini siku nilifika pale nikatafuta kufuchika kama mimi siko mhubiri. Me sauti sasa baba.
Leo iko bien. Ile siku tulikuwa na maombi ya mingi, sauti inaenda. Kama uko na kikohozi wala nini.
Nikataa itika, lakini nikasema bongo haiko bien. Niko mhubiri wa habari njema. Na niko na Biblia yangu hapa, niko mhubiri wa habari njema. Nilikuwa kanisani kuhubiri injili, lakini mie ule tulikutana na wewe siku zilipita pale kwa atelier.
Asa, oh,
Mungu asifiwe, tunaonana tena. Nikasema ndio. Nikasema Mungu asifiwe. Amen. Haleluya. Unajua ushuhuda inatia nguvu. Ushuhuda inatia nguvu. Kuna wakati mimi sitakupatia tu ushuhuda za Biblia, ndakupatia ushuhuda zangu ili kwamba zikutie moyo. Na wewe utashuhudia ushuhuda yako. Usiseme tu mama Sara alizala na wewe uzale. Ile ndio ushuhuda ya kweli. Yule dada wakati pale pale nikasikia roho ya kuoa, nikasikia vile tuoane kesho, nikamwambia dada bila kufichika, mimi nilipokuona roho yangu shiba pastor tukua kina vya mingi, roho yangu kakupenda, nikasikia nguvu za Mungu. Nikasikia fie, nikaona anatosha machozi, akaniambia katika maisha yangu nilikuwa na ndoto ya kuolewa na mtumishi wa Mungu, na hivi nimekupata mimi nahakikisha kama Mungu amenitembelea na wewe ndio bwanangu. Wale wakati kwa garçon alitoka États-Unis iko na kia na Range Rover nouveau modèle pale kwabo, gari ya plus ya $45,000. Ule mwanamke akamkatala juu ya Biblia.
Basi kama yeye anatoka États-Unis, mimi natoka Goligota. Haleluya! Hatuwezi kuwa unaweza nishinda franga, me mafuta ya Mungu hautanishinda. Na mafuta ya Mungu ndio kila kitu. Dada, hata kwenu muko munyumba ya budongo ya mbao, muko hamuna maisha, tafuta Mungu atakusukula na anakupatia maisha ya bien.
Mtamwona dimanche. Alikuwa kwa membamba hivi, upako ya Mungu isha mnenepesha. Dimanche atakuwa. Bwana Yesu asifiwe. Madhabahu nilivunja. Sasa wakati nilivunja ile madhabahu, leo hii mimi nishapiga senka yangu ya mariage. Mwele senka yangu ya mariage vile walikuwa vinatokea wengine mimi siyavionaka. Na haviwezi kuya, haviwezi kutokea kwa sababu nilishavunja madhabahu. Nimalizie kusema hivi kwa ile verset de base pale kwenye baba alishuka kusoma. Amen, amen. Mwanzo 26 pale ndio kwenye ndamalizia leo ili tuombe kidogo. Pale kuvende inasema hivi. Kwa kuwa sasa Bwana ametufanyia nafasi nasi tutazidi katika nchi. Akapanda kutoka hapo mpaka Beersheba.
Akatoka mpaka Beersheba. Bwana akamtokea usiku. Mungu akafanya nini? Akamtokea usiku. Akasema, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe na nitakubarikia na kukuzidisha uzao wako kwa ajili ya Ibrahimu mtumishi wangu. Manake nitakubariki haiko juu yako, lakini juu ya Ibrahimu baba yako.
Mtumishi wangu. Sema baba yako ni nani? Uliza ile karibia kwa baba yako ni nani? Hapa siko naongea babako malikuzalaka mwiko na misingi ya familia. Naongea baba mtumishi wa nani? Sio vile anasema. Unajua kuko baraka zingine tunashindwa kuzipokea. Kuko REHOBOTI haitatokea mu maisha yako kwa sababu ya mizaa ya kutaka kuelewa kama mtumishi wa Mungu naye ni mtu sawa. Ile hapana. Mungu akikupa baba uko na neema. Tena baba ambia omba, anakuongoza katika neno, anakuongoza katika maombi, uko na neema sana.
Mungu wakati mwingine anakuja kwa baba ili alete ujumbe kwa wana. Sasa ukikataa kusikia baba, manake Mungu hautamsikia.
Ni vya nguvu. Kama sikwambia hivi vile maREHOBOTI havitatokea kwako. Baba mtumishi wa Mungu ni mtu wa kumheshimu sana na usimkwaze. Usifanye nini? Nikupe siri moja. Hii utasema labda haiko ya Selpa, lakini miacha tu niseme. Na ni ya Selpa tu, juu kitu kama ni ya kiroho maana na ni ya kiroho tu. Mtumishi wa Mungu wakati ulibarikiwa uleta kuku mwa ile biro pale. Sasa mtumishi wa Mungu anakula, anashiba vizuri, wakati wa maombi anakuombea vizuri, hata kuombea vizuri sana. Mzee napenda sana mzee amenielewa. Niko nataka nitafute msemo ya Selpa. Niko naikosa lakini munisamee tu. Haleluya. Atakuombea sana. Sasa kuna wakati mzee anaanza kutaja majina. Baba, kumbuka mama fulani, kumbuka yule mama, kumbuka yule baba. Mzee anakumbuka mwenye alituuzia sente mkanisa aende za msabu. Baba fulani, Mungu naye umkumbuke. Kumbuka yeye ile mikrofoni ile mama njoo alitoa. Kwa jina la Yesu kumbuka na yule mama. Mzee anakumbuka yeye na hii kuku yenye nilitafuna hii. Mama Brigitte naye Mungu mkumbuke.
Kisha kutakia kipindi nasema na wengine wote nao Bwana watoto wana yote. Sasa uko katika watoto wote wala na wewe jina yako watahitaji. Sema baba. Benya watu wake wanasirika. Sasa unasirika. Ni problemu yangu, nilikwambia niko najitahidi nitengeneze msemo. Usisirike, hii ndio mafundisho. Hii mafundisho. Sasa mtumishi akivala veste ndio ulimuuzia. Unasa iko na ubiri nayo. Upako yapata gani uko unapata? So nekala kwa ile kitu unajiulizaka na maliuzaka. Ushajiuliza ile question. Na maliuza kiti mimi nekala. Uko na filme na telefoni, jua uyasirika. Sasa utasirika ni kwenda tu unasema bwana mzee $500 hii 600 700 mtumanisha shine kamera inafika hapa live zinakuwa mzuri zaidi. Tunabafataka ku live hivi sikufichike, tunabafataka na yote. Mlikuwa naimba juzi mwa wanavala upe. Ilikuwa siku gani? Baimbaji walikuwa wanaimba hapa kama ilikuwa sifa na mabudu wanavala vya mweupe. Nilijua nilikuwa humu. Mnaelewa kama hivi kuna nafanya kazi.
Aya, huwezi jikunja useme bwana na mimi nauza kamera ya mzuri. Kisha kila mwatahubiriwa
Technicien anafurahi iko nacheka sema ananisemea. Acha teseka na telefone, memoire capacité inaisha, so image haiko bien. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke utende
Mambo mimi na create. Mungu anaongeaka na mtumishi wake.
Acha nikupe andiko tumalizie hapo. Kitabu cha Walawi. Njoo uelewe sasa. Kisha nikuache kidogo. Amen, amen. Kitabu cha Walawi. Mambo ya Walawi sura 1. Tunaweza kusoma haraka haraka. Mambo ya Walawi sura 1 mstari wa kwanza. Maandiko inasema hivi. Sikia. Kitabu cha Walawi sura ya kwanza mstari wa kwanza.
Bwana Mungu akamuita Musa.
Mungu anaita Musa. Mungu aliita nani?
Mungu anaita.
Twende kusura ile.
Bwana akasema na Musa.
Ulishafika? Sura ile. Twende sura ya 6. Sura, hapana mstari. Mstari wa kwanza sura. Nikisema sura unasoma tu mstari wa kwanza.
Bwana akasema na nani?
Pitisha tena. Sura ya 8 mstari wa kwanza.
Bwana akasema na nani?
Usichoke. Twende sura 11.
Bwana akasema 12. Kisha Bwana akanena 13.
na Musa.
Kisha Bwana akasema.
Unachoka?
14. Kisha Bwana akasema. 15. Kisha Bwana akasema.
Isikuwa huko unaangalia.
16. Bwana akasema. Sasa mpaka utaendelea, Bwana iko nasema tu na nani? Mpaka nauliza Mungu, eske Musa tu njo mwenyewe unaweza sema naye? Mungu atanijibia juu kule msura ya kwanza yejo mwenyewe niliitaka. Sasa yejo ndaongea naye. Ukifata chini, Bwana akasema na Musa akamwambia, nenda uongee na wana wa Israeli. Manake wewe kama njo mwana wa Israeli ukitaka kuongea na Mungu sikiliza nani? Kwa sababu Mungu ataongea na wewe kupitia nani? Ukikataa Musa hautasikia Mungu, kwa sababu ujumbe wa Mungu utakuja kwa njia ya Musa. Ukimpiga Musa vita utakufa, maana hautapata message. Natangazia mtu mmoja hapa, maneno ya Mungu iliyoshuka na yote kwenye madhabahu haya iingie na ikusaidie. Ndio maana Mungu akasema mimi ni Mungu wa baba yako Ibrahimu. Na ukisoma chini, Mungu akasema ya kwamba nitakuwa pamoja nawe. Kisha baadaye kule kwa tulisoma mwanzo balivunja madhabahu, lakini hapo inasema akajenga madhabahu. Alipojenga madhabahu akaita jina la Bwana. Lake ni kusema ya kwamba madhabahu iliyoitwa kwa jina ya uchawi, iliyoitwa kwa jina ya familia yako, iliyoitwa kwa jina ya ukoo wako itavunjika, na madhabahu iliyojengwa kwa jina la Mungu inajengwa kwako, na hii madhabahu itabariki maisha yako, itakunenea mema, itakubariki, itakuinua katika.
Simama wima tutangaze maneno mawili matatu. Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Mungu wa Eliya anaweza. Mungu wa Eliya. Yesu we. O Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Mungu wa Eliya anaweza. Mungu wa Eliya.
Piga Mikono yako, mikono, mikono. Mikono, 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 mikono. Haleluya. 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 Tuko katika shamba la Baba. Haleluya. Tuko katika shamba la Baba. Haleluya.
Amina.
Mungu wa Eliya ndiye Mungu. Mungu wa Eliya anaweza. Mungu wa Eliya. Yesu we. Ye Mungu wa Eliya ndiye Mungu we. Mungu wa Eliya anaweza. Mungu wa Eliya. Haya ya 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 ya. Mungu wa Eliya. Yesu we. Imba kwa furaha Mungu wa Eliya. Raba ba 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 ba. Yesu we. Ye Mungu wa Eliya. Hey. Haya, vifungo yako leo itaanguka. Ye Mungu wa Eliya. Mungu wa Eliya. Oh, tuombe, tuombe leo, tuombe Bwana yua. Raba ba ba ba. Ye tuombe, tuombe leo. Oh kanisa tuombe leo. Ya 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 ya. Ye tuombe, tuombe leo. Nasikia kuna uwezo wa Mungu hapa. Kuwa makini. Tuombe, tuombe leo. Raba ba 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 ba. Ye na yote tuombe leo Baba. Ya. Ne kanisa tuimbe leo. Oh tuombe, tuombe leo Baba. Ya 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 ya. Ye tuombe, tuombe leo ye. Oh kanisa tuombe leo. Mikono, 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 mikono. Pendo, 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 pendo. Tukuza, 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 tukuza. Pendo, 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 pendo. Wapi vigelegele, vigelegele. Tuombe, tuombe leo. Ye kanisa tuombe leo. Wo tuombe, tuombe leo. Ya. Wo tukeshe, tukeshe leo. Wasononeka Gibeoni alimuomba Mungu, Mungu naye aka wataka nini Solomo? Solomono, Solomono nenda Gibe ya. O Mungu naye ya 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 wataka ya omba, omba, omba Baba ye omba, omba ye omba Baba ye omba, omba ye raba baba baba ye omba Baba ye. Mahitaji yako mwete Yesu we. Yesu we, omba, omba ye. Maprobleme zako mupe Yesu we. Omba, omba ye. Ye tuombe, tuombe leo, tuombe.
Bwana yuaja tuombe.
Ye tuombe, tuombe leo. Imba kwa furaha, twende. O kanisa tukeshe leo.
Tuombe Bwana yuaja.
Ya. Ye tuombe, tuombe leo.
Tuombe Bwana yuaja.
Ye tuombe, tuombe leo.
Tuombe Bwana yuaja.
Ye tatalulema ufama unoka Bwana. Ye raba baba baba. Ye tatalulema baba ufama unoka Bwana. Ya. Ye tatalulema ufama unoka Bwana. Ye tatalulema wani ufama unoka Bwana. Ya. Ye ufama unoka Bwana. Hey, ufama unoka Bwana. Ye ufama unoka Bwana. Nasikia kuna uwezo wa Mungu maunoka Bwana. Ye ufama unoka Bwana. Ye ufama unoka Bwana.
Ye uva maunoga bana.
Yumva maunoga.
Ye uva maunoga bana.
Maunoga.
Sikia maombi yetu ye.
Sifa kwako Baba.
Uva mauno. Ye uva maunoga bana.
Haleluya. Tarehe ya leo nasema
Ye uva maunoga bana.
Yumva maunoga.
Ye uva maunoga bana.
Yumva maunoga.
Oh, jina, jina.
Jina la Yesu.
Jina, jina.
Jina la Yesu.
Jina le mamlaka.
Jina la Yesu.
Oh, jina lenye nguvu nyingi. Jina, jina. Jina, jina.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu mapepo yakimbia.
Haleluya, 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 haleluya.
Kwa jina la Yesu viwete watembea.
Haleluya. Kwa jina la Yesu.
Jina, jina.
Jina la Yesu.
Jina, jina.
Jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunaimba.
Jina la Yesu, jina la Yesu na livume hapa.
Kwa jina la Yesu tunaimba.
Jina la Yesu na livume hapa.
So.
Oho, jina la Yesu.
Weka mikono yako miwili juu.
Jina la Yesu na livume hapa.
Anza kutangaza.
Jina la Yesu na livume hapa. Jina la Yesu na livume siku ya leo.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu livume hapa.
Sema kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya mikosi, kila madhabahu ya laana iliyosimama mbele zangu tarehe ya leo ninaivunja kwa jina la Yesu.
Haleluya! Kila madhabahu, kila madhabahu ya uchawi, kila madhabahu ya mikosi, kila madhabahu ya laana, haleluya, simama mbele zangu tarehe ya leo, ninaivunja kwa jina la Yesu Kristo.
Piga mikono yako, anza kuvunja.
Haleluya, haleluya!
Haleluya, haleluya.
Kila madhabahu yote iliyosimama hapa kwa ajili ya madhabahu ya yote, kila madhabahu yote iliyosimama kwa ajili ya
Katika jina la Yesu tunaalika uwezo wako hapa,
Rea baba babe,
maisha yako, kwa ajili ya jamaa lako, leo
tunaalika nguvu zako hapa,
rea mande.
naiangusha, ninaibomoa, ninaivunja, ninaiteketeza kwa jina la Yesu.
nguvu zako zifanye kazi hapa
Kila madhabahu ya magonjwa
Haleluya!
iliyoshindikana juzi na jana,
ambayo
Madhabahu ya ukosefu,
imewekwa katika ulimwengu wa
katika
madhabahu ya
giza,
jina la Yesu
ukosefu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu ya kiburi, madhabahu ya pesa, madhabahu.
tarehe ya leo tunaiangusha, tarehe ya leo tunaibomoa, tunaisambaratisha
Haleluya!
tunaangusha,
kwa jina la Yesu,
Leo naikata,
tunaharibu,
kwa jina la Yesu, kwa
leo naikata, leo
tunaangamiza
Yesu.
naikata, leo
katika jina la Yesu.
Tunakiri na kutangaza.
naikata, leo naikata, leo naiteketeza kwa jina la Yesu.
Haleluya,
Weka mikono yako miwili juu.
haleluya,
Kuna watu madhabahu imewasumbua.
Ya.
Kuko batu mufamie, kuko benye amufiki yake kufanya juu ya madhabahu. Ile magonjwa ilishakusumbua, ilitoka kubatateka kuambukia. Nyie njo famie ya baendelea. Kuko madhabahu moja ya ukosefu waliwekaka, madhabahu ya kuonelewa, madhabahu ya kukataliwa. Tarehe ya leo kuna wingu ambayo imepasuka hapa.
Amena.
Mbingu zimepasuka hapa, zinakuja kwa nia moja ya kuja kukata zile kamba ziliwafungaka nyie wote fasi moja.
Haleluya.
Zile kamba unakutana wewe unaanza fananana na bandugu yako, nyie wote hakuna wa kusaidia mwingine. Tarehe ya leo ninasikia kuna presence ya Mungu hapa.
Amina.
haleluya,
Nasikia kuna uwepo wa kimungu hapa.
Amina. Yesu,
haleluya.
Nasikia kuna nguvu za kimungu hapa.
utakekate kamba zote za shetani,
Nguvu zako
Kuna watu hii neema inaenda kuwatembelea.
kamba zote za shetani,
tunaachilia uwezo wako.
Kuna watu hizi nguvu zimeenda kuwatembelea.
kamba zote Bwana.
Nitasi waombaji watembee katika mkutano, maana nasikia kuna mtu kamba zinaenda kukatika na kumwachilia. Kuna watu kamba zinaenda kukatika na kuwaachilia.
Kwa Mungu Yesu.
Hautakufa kisi dunia ilitaka ukufe.
Kweli Baba.
Haiko wecho wa kulia usiku na mchana.
Haleluya.
Kila ukijifungia munyumba machozi na kutoka.
Sifa kwako Yesu, sifa kwako Yesu.
Kila ukijifungia munyumba unalia.
Tunaachilia uwezo wako hapa, tunaachilia nguvu zako hapa,
Presence yako hapa,
Maya baba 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 baba.
tunaachilia uwezo wako hapa,
La baba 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 baba.
presence yako hapa, presence yako hapa,
tunaachilia nguvu zako hapa, tunaachilia
La baba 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 baba.
presence yako hapa,
Nasikia kuna moto inatembea.
utendaji kazi hapa.
presence yako hapa,
Tembea moto wako
Nasikia kuna uwezo
presence yako hapa,
hapa.
unatembea.
E Mungu,
Nasikia pana neema inatembea.
presence yako hapa. Tunakualika kama sifa,
unaachiwa hapa, unaachiwa uwanja.
Nasikia kuna nguvu zinatembea.
tunakualika hapa.
Pokea uwezo.
Tunavunja vunja, tunaharibu, tunaangamiza nguvu za giza, kikamba zote
Madhabahu yote, madhabahu ya pesa, madhabahu yote Baba, Tunaikemea, tunaivunja, tunateketeza
Madhabahu yote kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika
Ile madhabahu ilikusumbua leo inaenda
iliyosimama
jina la Yesu,
kukuachilia,
mbele ya mkutano,
katika
leo inaenda
mbele ya baba aliye
jina la Yesu, katika
kukuachilia.
hapa, mbele ya mama
Watu wawili
jina la Yesu, katika jina
aliye hapa,
watatu wanaenda kuzipokea hizi nguvu kwa jina la
la Yesu, katika jina la Yesu, katika
tunaharibisha ile
Yesu, kwa
jina la Yesu.
madhabahu yote, tunavunja
jina la Yesu.
Tembea hapa Yesu,
Tunakataa
madhabahu yote,
tembea hapa,
madhabahu ya laana,
madhabahu yote,
tembea hapa, tembea hapa,
tunakataa madhabahu ya mikosi
madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote, madhabahu yote tunaiharibisha,
tembea hapa. Mtu mmoja afunguke leo, awe huru leo, awe huru leo.
kwa jina la Yesu,
tunaivunja, tunaivuruga,
Tunaachilia uwezo, tunaachilia nguvu,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
tunaiteketeza kwa jina la
tunaachilia
Yesu,
Yesu Kristo.
mamlaka,
Kila madhabahu
kwa jina la Yesu.
tunaachilia moto,
iliyosimama kwa
Tunatangaza
moto wa
ajili ya
uwezo,
Roho Mtakatifu.
kanisa, kwa ajili ya baba aliye hapa,
tunatangaza neema,
Vifungo vyote,
kwa ajili ya mama aliye hapa,
tunatangaza utukufu,
vifungo vya magonjwa, vifungo vya
kila madhabahu yote
ishara za Bwana,
magonjwa, vifungo vya
tunaikataa, madhabahu ya magonjwa,
neema ya Bwana.
ukosefu, vifungo vya umaskini,
madhabahu ya magonjwa
Pea,
kwa jina la Yesu.
tunaharibisha, tunateketeza
inatembea,
Nguvu za giza,
madhabahu ya ukosefu,
inatembea,
vyote walivyovinena,
madhabahu ya ukosefu, madhabahu ya utasa,
inatembea
tunaachilia,
madhabahu ya ulevi, madhabahu
kwa jina la Yesu.
tunaachilia, tunaachilia moto wa Roho Mtakatifu, nguvu za Roho Mtakatifu zitembee hapa, zitembee hapa, zitembee hapa,
ya ulevi, madhabahu ya utasa, madhabahu ya poligami, tunaharibu na kuteketeza, tunaharibu na kuteketeza kila madhabahu yote, madhabahu ya ukiwa, madhabahu yote tunaikemea,
Ya tuna uwezo wa
zitembee hapa,
tunaikemea,
Bwana,
zitembee hapa,
tunaiangamiza kwa jina
tuna neema
zitembee hapa, zitembee hapa,
la Yesu Kristo. Tunavuruga katika
utukufu wa Mungu juu yako,
zitembee hapa,
tunaharibisha
uwezo wa
zitembee hapa,
madhabahu
Bwana, neema,
zitembee hapa, katika jina la Yesu,
kila madhabahu
neema
katika jina la Yesu,
iliyosimama katika
kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
kila madhabahu yote
Madhabahu iliyokusumbua
Funguka,
itembee hapa katika maisha yako,
na iamuru
funguka,
kila madhabahu
ya
funguka,
yote ya umaskini,
kwa jina la Yesu,
funguka,
kila madhabahu yote ya
kwa jina la Yesu,
funguka, funguka,
shomashe, kila madhabahu yote ya
kwa jina la Yesu.
funguka,
ukosefu, leo
Uwezo wa Bwana
funguka,
naivunja, leo
na uweze
funguka,
naiteketeza, leo
kutembea,
funguka,
naikemea kila madhabahu
na uweze kutembea,
funguka,
yote, kila
na uweze
funguka, katika
madhabahu yote,
kutembea
jina la Yesu,
madhabahu yote
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu,
tunaharibu, madhabahu yote,
kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
madhabahu yote,
Neema,
kwa
madhabahu yote
neema ya
jina la Yesu.
iliyosimama,
Yote iliyokusumbua
uponyaji, neema ya ufungulivu, neema
kwa ajili ya
imesukuma maisha yetu, na iamuru, na iamuru kwa
ya mafanikio, neema ya uponyaji, neema ya kuinuliwa,
na zile za
jina la Yesu,
neema ya mafanikio.
tunateketeza
kwa jina la Yesu,
Kamba za miaka,
kwa jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu,
vifungo vya miaka,
Tunaangamiza
kwa jina la Yesu.
kamba za miaka, vifungo vya miaka,
Vifungo vyote
tunaharibisha kila madhabahu yote, tunaiteketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kamba za miaka, tunaziharibu, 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 tunaziharibu.
Madhabahu ya umaskini, madhabahu ya
neema hii,
Tunatangaza neema,
tunateketeza katika
uwezo wa Bwana usimame juu yenu,
tunatangaza ufungulivu,
tunaiharibisha leo,
usimame juu yako,
tunatangaza uponyaji,
leo
usimame juu
tunatangaza
navuta, leo
yako,
amani,
naangamiza, leo
usimame juu yako.
tunatangaza miujiza,
nakemea kwa jina la Yesu,
Baba,
tunatangaza ishara,
kwa jina la Yesu, kwa jina la
naomba uwezo wako,
tunatangaza baraka,
Yesu, kwa jina la Yesu.
naomba neema yako
tunatangaza baraka.
Madhabahu yote ya utasa, madhabahu ya shomashe,
katika jina la Yesu,
Haleluya, haleluya,
madhabahu ya umaskini,
katika jina la Yesu,
haleluya, haleluya,
madhabahu yote tunaivunja,
katika jina la Yesu.
haleluya, haleluya,
tunaiteketeza.
Tunatangaza neema,
Misingi ya giza, misingi ya magonjwa,
haleluya, haleluya. Tarehe ya
tunatangaza uwezo wa
misingi
leo Yesu,
Bwana
ya tamaa,
tarehe ya leo,
kwa jina la Yesu.
tunaharibisha misingi ya shetani,
tarehe ya leo, tarehe ya leo,
Neema ya Bwana iweze
kuzimu,
tarehe ya leo,
kutembea
utasa, kwa jina
tarehe ya
kwenye
la Yesu.
leo, tarehe ya leo.
maisha yako kwa jina la Yesu,
Tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema,
Sifa kwako Masia Bwana, maana unastahili, maana umetukuka, maana unaweza,
Pepe, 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 pepe.
tunaachilia neema, tunaachilia neema, tunaachilia neema, neema,
Uwezo unatembea hapa, neema ya Bwana
ziwe wazi,
neema, neema,
inatembea, inatembea,
mbingu ziwe wazi, mbingu ziwe wazi.
neema.
inatembea.
Yesu, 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 Yesu.
Kama za utasa, umaskini, tunavunja leo, tunateketeza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu,
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe ya leo. Pokea neema,
Kwa jina la Yesu,
katika jina la Yesu.
pokea neema,
kwa jina la Yesu,
Haleluya, haleluya,
neema ya mafanikio,
kwa jina la Yesu.
haleluya, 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 haleluya,
neema ya kuinuliwa, neema ya kukumbukwa. Tunabadilisha maisha, historia ya maisha tunaibadilisha,
Ya Baba,
shetani
tunaigeuza, tunaumba upya
tunatangaza uwezo wa Bwana, neema ya Bwana
sifa
kilichoharibika, tunakitengeneza.
inatembea hapa, nasikia kutembea,
Visima walivyovifunika
roho za ukosefu, roho za
nasikia kuna neema,
tunachimba kisima mpya,
kujiangalia,
nasikia kuna uwezo, kuna miujiza
tunatangaza neema mpya, tunatangaza neema mpya
madhabahu yote.
inatembea.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Haleluya, haleluya.
Pokea katika jina la Yesu, funguka katika jina la Yesu, inuliwa katika jina la Yesu, pona katika jina la Yesu, pona katika jina la Yesu, funguka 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 katika jina la
Hiyo neema tunaitaka, mbingu ziwe wazi, mbingu zifunguke hapa, mbingu zionekane hapa, mbingu ziwe wazi hapa, mbingu ziwe wazi hapa, mbingu ziwe wazi hapa, mbingu ziwe wazi hapa, mbingu zifanye kazi, mbingu zifanye kazi. Leo tunavuta, leo
Uwezo wa Mungu,
Yesu.
tunakemea, leo tunaharibisha, tunakatakata
Neema hii twaiomba.
nguvu za Mungu
kamba za shetani, kamba za umaskini, kamba za ukosefu, kamba za mafanikio,
Tarehe ya leo Yesu, tarehe ya leo, tarehe ya leo inatosha,
kwa jina la Yesu,
kazi. Leo tunaangamiza, leo tunakemea, leo tunavuruga, leo tunavunja kwa jina la Yesu Kristo.
inatosha, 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 inatosha. Visima walivyovifunika vinatosha.
Haleluya, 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 haleluya.
Kisima cha kwanza na cha pili, leo ni kisima cha tatu.
Leo nasema ni Rehoboti, leo ni Rehoboti Baba, leo ni Rehoboti, leo ni Rehoboti.
Leo ni Rehoboti, leo ni Rehoboti, leo ni Rehoboti, leo ni Rehoboti,
Naona kuna watu ambao makamba za miaka zinakatika.
Haleluya.
Kuna watu misingi ya kijamaa inawaachilia.
Haleluya.
Sikiliza. Kama kuna mtu amesikia ya kwamba haya mafundisho inahusu maisha yake kwa namna moja ama nyingine, inahusu familia yake, nitakuomba tupiga hatua, fika hapa mbele.
Haleluya. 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 Haleluya.
Haleluya. Sifa kwa Mungu.
Piga hatua, fika hapa mbele.
Sifa kwa Mungu.
Tarehe ya leo Yesu.
Tumechoka yale tumeyaona.
Tarehe ya leo Yesu.
Mwisho, mwisho Baba.
Tumechoka yale tumeyasikia.
Tunachimba
Mwisho Papa, mwisho.
Msimame, maana mkipiga magoti hatutaenea. Msimame tu.
Mwisho Yesu, mwisho Baba, mwisho.
Leo ni Rehoboti Jehova.
Mwisho, mwisho.
Leo ni Rehoboti.
Mwisho Yesu.
Kwa nini maisha yako iendelee kuwa vile?
Leo ni Rehoboti.
Kwa nini uendelee kuishi laana ya kijamaa?
Mwisho Baba, mwisho.
Kwa nini uendelee kuishi vitu vyenye hujui kwa vilianzia?
Mwisho Yesu, mwisho.
Kwa nini? Kuna kipindi utasema
Haleluya.
Trop c'est trop. Mahali pale umekanyaga kwenye madhabahu ya Mungu, na kwenye madhabahu ya Mungu inakuwa natangaza ya kwamba madhabahu ya mikoshi ya jamaa yako imeanguka, madhabahu ya laana imeanguka.
Haleluya.
Mikoshi imeachia maisha yako.
Tunaiangusha. Tunaiangusha.
Kuanzia leo, weka mikono yako miwili kwenye moyo wako.
Tunaiangusha. Tunaiangusha.
Pandisha imani yako, maana naona kuna watu leo wanalibere jamaa zao.
Haleluya, haleluya.
Kuna watu leo kwa njia yao nyumba zao zinaenda kufunguliwa.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Mahali umesimamia nasikia kuna moto imewaka.
Haleluya, haleluya.
Mahali umesimama nasikia kuna moto imewaka.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya.
Kuna mtu anasikia ndani mwake ni kama kuna vitu vinatembea.
Haleluya, haleluya.
Sifa kwa Mungu wetu.
Unatembelewa na Roho wa Bwana.
Haleluya, haleluya.
Haleluya.
Umetembelewa na nguvu za Mungu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya, haleluya.
Sifa kwa Mungu wetu.
Kuna mikosi iko inakuachilia.
Tunaachilia.
Naachilie uweza wako.
Haleluya, haleluya.
Kuna misingi iko inakatika.
Naachilie uweza wako.
Tunaangusha,
Maombaji muwe makini, maana nasikia
Ya kamba sifa kwako Baba.
tunaharibu, tunang'oa,
kuna moto inatembea hapa.
Alika uweza wako Yesu.
Kuna moto inatembea
tunabomoa,
Alika presence yako
hapa.
tunachimba
hapa.
Kuna nguvu zinatembea
kisima kipya.
Naalika nguvu zako hapa.
hapa.
Naalika upendo wako.
Ulilia jana, leo hautalia.
Rehoboti.
Naalika moto, moto wa mbingu, moto wa
Tunatangaza Rehoboti, tunatangaza Rehoboti,
Pokea hii moto, pokea hii
mbingu, moto
tunaitangaza.
uwezo, pokea ufungulivu,
Bwana hata sasa Bwana ametupigania.
Haleluya.
pokea, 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 pokea.
Tarehe ya leo, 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 tarehe ya leo. Tunaumba upya, tunatengeneza upya, tunaumba upya, tunaumba upya, historia mpya, historia
Bwana hata sasa, Bwana anatupigania. Bwana hata sasa, Bwana
Ipokee kwa jina la Yesu.
mpya, historia mpya,
ametupigania. Maana hata sasa Bwana
Ipokee, pokea,
historia mpya,
amefanya kazi.
pokea,
historia mpya.
Maana Bwana hata sasa Bwana
upokee kwa jina la Yesu.
Haleluya.
amefanya kitu.
Na hewa inatembea
Mbingu ziwe wazi
Historia mpya,
hapa.
mbingu ziwe wazi,
Kuna watu
historia mpya,
tufunge
wanakumbukwa na
historia mpya,
hapa, madhabahu
Mungu. Kuna watu
historia mpya,
yatoke hapa,
neema inawatembelea.
historia mpya,
tunaiangusha,
Kuna watu neema
historia mpya, historia mpya,
tunateketeza maashera zote
inawatembelea.
historia mpya, historia,
maashera zote, maashera zote, maashera zote, maashera zote.
historia, historia
Moto, moto, moto.
Leo Yesu,
mpya,
Wengine
leo Baba,
historia
watavumilia,
leo
mpya.
wengine watavumilia hii
uponyaji, uponyaji ingie
Tunaiumba,
nguvu, wengine
hapa, uponyaji ingie hapa,
tunaitengeneza, tunabadilisha
watavumilia hii neema.
uponyaji ingie hapa,
Moto, moto,
katika jina la Yesu,
uponyaji ingie hapa,
moto, moto,
katika jina la Yesu,
uponyaji ingie hapa,
moto, moto,
katika jina la Yesu,
uponyaji ingie hapa.
moto.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Sifa kwako Yesu. Utembee hapa, tembea ndani ya mkutano,
Tunaachilia, tunaachilia,
Lera Lori
tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya
tunaachilia,
sidepa
mkutano,
tunaachilia
makutelele kidepa
tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano,
neema mpya.
risaidelebe mahutelepesha Lori saidelebe.
tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano,
Oh, haleluya.
Haleluya,
tembea ndani ya mkutano,
Hey,
haleluya, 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 haleluya.
tembea ndani ya mkutano, tembea ndani ya mkutano. Uvunje vunje kazi ya shetani, vunja vunja kazi ya ibilisi, mipango ile ya shetani, nguvu za magonjwa.
Tarehe ya leo, tarehe ya leo, tarehe
Katika jina la Yesu,
Leo Baba aliyeingia hapa
ya leo, tarehe ya leo,
katika jina la
arudi
tarehe ya
Yesu,
mpya, arudi na historia mpya, arudi na historia mpya.
leo, tunaumba upya, tunaumba upya, tunaharibu,
iwe mikono
Haleluya!
tunaangamiza historia mpya,
Arudi na historia mpya.
kwa jina la
Aliyeingia hapa leo
historia mpya,
Yesu,
arudi na historia mpya,
historia mpya,
kwa jina la Yesu.
arudi na historia mpya, arudi na historia mpya, arudi na uponyaji.
historia mpya.
Huyu aliyekuja na magonjwa arudi amepona.
Haleluya, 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 haleluya,
Huyu amekuja na shida, shida zitatuliwe. Leo tunaziweka kwenye
Katika jina la Yesu,
haleluya.
madhabahu, leo tunaziacha kwenye mlima huu, leo
Tunaachilia miujiza, tunaachilia
katika jina la Yesu,
tunaziacha kwenye madhabahu.
miujiza, tunaachilia
Shida zetu,
la Yesu.
ishara, tunaachilia matendo makubwa.
matatizo, matatizo leo Baba, leo Yesu
Amen.
Haleluya,
tunaviacha kwenye madhabahu, tunaviacha kwenye mlima huu siku ya leo Papa, mabadiliko mapya, historia mpya.
Sikiliza, sikiliza,
haleluya,
hebu sikiliza.
Haleluya,
haleluya,
Mungu amebomoa madhabahu ya jamaa yako.
amen, amen.
haleluya. Oh, haleluya.
Visima ambavyo walivifunika, Mungu anaenda kukupatia Rehoboti.
Yesu leo. Haleluya, haleluya,
Amini imetokea kwako. Sasa watu wote na wasi watarudi.
haleluya, Yesu.
Huyu dada tabaki, huyu mwingine wa kitambala rouge tabaki na ule dada pale. Karibu hapa mbele, wengine mnarudi.
Haleluya. Haleluya Yesu.
Dada karibu hapa.
Sifa kwako Yesu. Leo Masia Bwana, leo jitukuze, leo fanye kitu hapa,
Haleluya Yesu. Tunatengeneza kisima mpya.
Lehama.
Tunachimba kisima mpya leo.
leo fanye kitu hapa, leo fanye kitu hapa, leo fanye kitu, ujitekee mateka
Leo tunatangaza Rehoboti. Tunatangaza Rehoboti.
Sijue kama
hapa.
Tunatangaza Rehoboti.
waintercessor wako hapa, mmoja asimame hapa nyuma.
Haleluya, sifa kwako Yesu.
Simama dada, simama. Huyu mmoja hapa nyuma, maana nasikia kuna utukufu wa Mungu juu ya hawa wadada watatu. Nyota zao zimechezewa, lakini wana nyota kubwa. Na sauti ya Mungu imeniambia kwamba lazima waombewe kipekee, maana leo wanaenda kufunguliwa na kuachiliwa huru.
Haleluya,
Leo wanaenda kuachiliwa huru na nyota yao itaangaza sana, na dunia mzima itaamini ya kwamba hawa wameombewa kwenye madhabahu haya.
sifa kwa Mungu wetu.
Kila yeyote alisimama juu yenu, kila yeyote aliinuka juu yenu, kila yeyote amechezea maisha yenu, kwa madakika hizi hatuko tuna negotiate.
Haleluya,
Oh, haleluya.
Hatuko tuna negotiate.
Au nom de Jésus.
Tuko tunaamuru.
Tunabadilisha.
Tuko tunaamuru.
tunavunja
Tunageuza.
Mahali pote wamefanya marenio,
Au nom de Jésus.
tunawasha moto.
Haleluya.
Tunawasha moto.
Haleluya.
Tunawasha moto.
Haleluya.
Tunawasha moto.
Haleluya.
Tunaongeza moto.
Haleluya.
Naongeza moto.
Au nom de Jésus.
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 Naongeza moto.
Ufungulivu.
Naongeza moto.
Ufungulivu.
Ipokee kwa jina la Yesu.
Ufungulivu. Ufungulivu.
Kwa jina la Yesu.
Ufungulivu.
Kwa jina la Yesu.
Funguka. Funguka.
moto,
Funguka.
Nasikia kuna uwezo unatembea.
Funguka. Funguka.
Nasikia kuna nguvu zinatembea.
Funguka.
kila mahali walioweka
Funguka.
Nasikia kuna utukufu unatembea.
majina yao, kila mahali
Funguka. Uwe huru.
Miguu yako inawaka moto.
walioweka majina yao,
Uwe huru.
Mahali ulipo kuna moto.
Uwe huru.
Kuna moto.
Yes.
Kuna moto.
tunaenda
Kuna moto.
Uwe huru.
Kuna moto.
kufungua,
Uwe huru.
Kuna moto.
kila mahali wameweka majina
Uwe huru.
Kuna moto.
yao, kila mahali wameweka kila
Mbingu zimeachilia. Uwezo umeachilia.
Tunaachilia uweza.
Neema imeachilia.
Tunaachilia neema.
Kwa jina la Yesu.
Tunaachilia ishara.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mabadiliko.
viachiliwe, viachiliwe kwa
Historia mpya.
Yafunguliwe.
jina la Yesu, viachiliwe huru, viachiliwe huru.
Yes.
Haleluya,
Nyota ya maisha yako inarudi.
amen.
Yes.
Inarudi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Inarudi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya,
Inarudi katika jina la Yesu.
haleluya,
Hallelujah.
Natangaza inarudi.
amen.
Natangaza inarudi.
Hallelujah.
Natangaza inarudi.
Hallelujah.
Natangaza inarudi.
Hallelujah.
Enyi mliochezea maisha yake, naamuru, naamuru, naongeza moto, naongeza uwezo.
Kwa jina la Yesu. Mwisho. Mwisho.
Moto, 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 moto.
Peace.
Mwisho.
Kwa jina la Yesu.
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 Mwisho.
Hamtavumilia hizi nguvu.
Hallelujah.
Hamtavumilia. Mumemsumbua ya kutosha.
Moto, moto, moto ichome,
Mmechezea maisha yake. Tarehe ya leo, tarehe ya leo,
Hallelujah.
moto ichome, moto
Mwisho.
uwezo umetembea
ichome, moto ichome,
Hallelujah.
kwa jina la Yesu.
moto iteketeze, iteketeze.
Hallelujah.
Haleluya,
Hallelujah.
sifa kwa Mungu wetu.
Hallelujah.
Fanya kazi Bwana.
Hallelujah.
Haleluya, sifa kwako Yesu.
Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah.
Inaenda kurudi. Kila ulichokipoteza kinaenda kuwa restore.
Oh, hallelujah. Kisima cha kwanza na cha pili kinatosha.
Rehobothi inatokea kwako.
Kisima cha kwanza na cha pili kinatosha.
Rehobothi inatokea kwako. Rehobothi inatokea kwako.
Lazima Rehoboti itokee.
Rehobothi inatokea kwako.
Lazima Rehoboti itokee.
Pokea.
Lazima Rehoboti itokee.
Pokea. Pokea. Pokea kwa jina la Yesu.
Lazima Rehoboti itokee. Yes.
Hallelujah.
Lazima Rehoboti itokee. Misingi ya kishirikina, misingi ya kishirikina, misingi ya
Toka, itoke, imwachilie,
Hey.
kishirikina,
imwachilie,
Hey.
misingi ya kishirikina,
imwachilie,
Roho za vita.
misingi ya kishirikina.
imwachilie, imwachilie.
Roho za vita zikuachilie
Haleluya, haleluya.
Jesus.
kwa jina la Yesu.
Sifa kwako.
Amen.
Asante Yesu.
Simama, hatuyamaliza kuomba.
Asante Yesu, asante Yesu, asante
Asante Yesu.
Haleluya.
Yesu,
Hakuna waimbaji.
Asante Yesu.
Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu ni wa baraka, ni wa baraka, ni wa baraka, ni wa baraka. Yesu ni wa baraka, ni wa baraka, ni wa baraka, ni wa baraka. Asante Yesu, asante Yesu, asante
Somo hili liko linalenga, tengeneza hapa vizuri. Somo hili liko linalenga esprit ya deception ikukome.
Amen.
Mimi siko nasema na mzaha. Niliambia Nyabade aambie wale wenye wanaombaga hapa siku ya pili kama nao maombi hii inawahusu. Hivi ndio neema ya Mungu inaendaga. Mimi nasema hivi, kunaweza kuwa mikutano na kunaweza kuwa mkutano.
Ndio.
Mkutano hii tunashindwa kutangaza inaleta nini, ulimwengu wa giza isishambulie kabla ya wakati. Lakini aliye na sikio la tatu iko anaelewa tunaenda wapi. Kisima cha kwanza kinatosha, kisima cha pili kinatosha, kisima cha tatu ni Rehoboti. Shemasi, usichoke, mtu akikuya na unafungua. Sababu hata wale wenye wanaombaga leo hata wachelewe waingie juu. Hatuna maombezi mengine nyuma ya hapa. Hata aombewe dakika moja atahakikisha ameomba. Bwana Yesu abariki mtu mmoja hapa. Ambia aliye pembeni, neema ya leo ni tofauti na ya kesho na iliyopita. Ninataka mbele niwaombee kitu kingine, tutaomba. Tutaharibu esprit ya deception. Mtu hajanielewa. Esprit ya deception tutaiharibu.
Amen.
Haijalishi miaka ya chômage. Ile ni kisima ya kwanza na kisima ya pili. Haijalishi miaka diplôme bila kazi. Ile ni kisima ya kwanza, ni kisima ya pili. Kisima ya tatu ni Rehoboti. Élargissement, épanouissement. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, itoke na ishinde katika jina la Yesu.
Roho ya deception tunaharibu, tunaivunja vunja katika jina la Yesu.
Katika jina
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Roho ya deception, roho ya deception kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuvunjika moyo kwa jina la Yesu, kukata tamaa kwa jina la Yesu, kukosa matumaini kwa jina la Yesu. Mwisho katika jina la Yesu, mwisho katika jina la Yesu, mwisho katika jina la Yesu. Kushindwa ni ya jana, kushindwa ni ya juzi. Leo ni ushindi, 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 leo ni ushindi. Haleluya, haleluya. Roho ya kukata tamaa, anza kuifukuza, anza kuifukuza, anza kuifukuza.
Tunaivunja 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 vunja tunaivunja vunja tunaivunja vunja tunaivunja vunja tunaivunja vunja tunaivunja tunaivunja vunja tunaivunja vunja tunaivunja vunja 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 katika jina la Yesu, katika
Roho kuonyesha hautaenda fasi, anza kuifukuza. Roho roho ya kukata tamaa, anza ifukuza, ishambulie, ishambulie tena. Bado sijasikia. Ishambulie, iharibu, iangamize, ivunje vunje
tunaivunja vunja na kuteketeza na kuharibisha katika jina la Yesu, katika jina katika jina la Yesu, katika Yesu, katika Yesu, katika Yesu, tunaiharibu.
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Operation retour, operation retour, operation retour.
Rudi, rudi, rudi ile kisima lako,
Waliofunika ile kisima inatosha sasa.
katika jina la Yesu. Waliofunika kisima mara ya pili, sasa ya tatu Rehoboti.
Mlifunika cha kwanza, mkafunika cha pili, cha tatu hamuna uwezo.
Yesu, hamna uwezo, hamna uwezo, hamna mamlaka kwa ajili ya damu tunavunja, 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 navunja, navunja.
Kisima ya tatu hamuna uwezo. Mlizuia mwaka jana, mlizuia mwaka juzi, mwaka hii hamuna uwezo, mwaka hii hamuna uwezo, mwaka hii hamuna uwezo, mwaka hii hamuna nguvu.
Haleluya, haleluya. Tunavunja vunja kisima ya tatu, hamna uwezo, hamna uwezo, hamna uwezo, hamna mamlaka. Yes. Kwa jina
Jibariki wewe mwenyewe. Jibariki wewe mwenyewe. Anza kujibariki. Fanya maombi ya kiautorite. Fanya ujasiri. Fanya maombi ya ujasiri. Fanya maombi ya uhodari. Fanya maombi ya ushujaa. Jibariki katika jina la Yesu. Jitangazie baraka mwenyewe. Anza kutangaza ninaolewa. Anza kusema ninaolewa. Anza kusema ninaolewa. Anza kusema ninajenga nyumba. Anza kusema ninainuliwa. Anza kusema ninatoka mkioske naenda magaze, natoka magaze naenda alimentation, waenda madepo. Jibariki mwenyewe. Jibariki. Tangaza baraka juu ya watoto wako. Taja majina ya watoto. Bariki wa kwanza, bariki wa mwisho, bariki uzao wako. Tangaza miujiza juu ya watoto wako. Tangaza ishara juu ya uzao wako. Sema mimi nabarikiwa. Sema ninabarikiwa. Sema ninabarikiwa. Sema ninaendelea. Sema ninaendelea. Sema ninaendelea. Sema ninaendelea.
Rebeka na bariki, Rebeka na bariki, Rebeka na bariki. Ajabu na bariki, Ajabu na bariki, Ajabu na bariki. Oh, Benjamin na bariki, Benjamin na bariki, Benjamin na bariki. Ah, Joel na bariki, Joel na bariki, Joel na bariki. Hanifa na bariki, Hanifa na bariki, na bariki. Wote ninawabariki. Wote nawabariki. Wote walio
Na kutangazia kuinuliwa. Barikiwa katika jina la Yesu. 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 Tunakubariki tarehe ya leo. Tunakubariki tarehe ya leo. Tunakufungua tarehe ya leo. Tunakuinua tarehe ya leo. Pona tarehe ya leo. Funguliwa tarehe ya leo. Ondoka na miujiza leo. Ondoka na mafuta. Ondoka na kazi. Ondoka na kazi. Ondoka na kazi. Ondoka na kibali. Ondoka na kibali. Tembea na ujasiri leo. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Tunaachilia baraka, tunaachilia miujiza, tunaachilia ishara, tunaachilia mabadiliko. Misingi ya jamaa tunaibomoa, misingi ya jamaa inatuacha leo, tunaiachia wenye naye, tunaiachia wenye naye. Wewe ni wa pekee, hakuna cha laana. Natangaza hakuna laana. Nataka mtu mmoja apokee hii neema. Hakuna laana tena, hakuna laana juu yako, na kunawisha na damu ya Yesu.
Jina la Yesu. Hakuna, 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 hakuna. Mwisho, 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 mwisho.
Mikoshi naiondoa na kusafisha na damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikuondolee laana, iondoe mikoshi, iondoe mikoshi, iondoe laana. Wewe ni mubarikiwa, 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 wewe ni mbarikiwa, wewe ni mbarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Tarehe ya leo Yesu, tarehe ya leo Yesu, tarehe ya leo, tarehe ya kukumbukwa, tarehe ya kukumbukwa, tarehe ya kukumbukwa. Yesus Kristus, Yesus Kristus, Yesus Kristus, Yesus Kristus, Yesus Kristus, Yesus Kristus. Unaachiwa nafasi, unaachiwa nafasi, unaachiwa nafasi, unaachiwa nafasi, unaachiwa nafasi, unaachiwa nafasi.
Hallelujah, hallelujah.
Roho, tengeneza vilivyoharibika, tengeneza vilivyobomolewa.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yesu. Sifa kwako Yesu. Wewe njoo Baba.
Haleluya, haleluya. Amen. Fanya maombi ya dakika 2, mwambie Baba asante. Mwambie Baba asante, maana umenipa Rehoboti.
Asante.
Hakuna wa kuigombania tena, hakuna wa kuigombania tena, hakuna wa kuigombania tena. Amekupa Rehoboti, amekupa Rehoboti, amekupa Rehoboti, amekupa Rehoboti. Hakuna wa kuigombania tena, hakuna wa kuigombania tena. Pokea Rehoboti.
Hallelujah.
Amekupa Rehoboti, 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 amekupa Rehoboti,
Hallelujah. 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 Baba, baba, baba. Sifa kwako Yesu kwa kutupa Rehoboti.
amekupa Rehoboti, amekupa Rehoboti.
Sifa kwako Yesu.
Kwa kutupa Rehoboti. Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Yesu Kristus. Sifa kwako, sifa kwako. Sifa kwako, sifa kwako. Natangaza inatosha. Ninatangaza inatosha. Natangaza katika mamlaka aliyonipa Baba, katika uwezo alionipa, tunaweka nukta kwa wenye kufunika visima vyako.
Haleluya.
Tunafunga mikono yao wenye kuvifunika hivyo visima.
Mwisho, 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 mwisho.
Naweka nukta. Ayayayayayayaya. Naweka nukta. Nasimamisha miguu yao na mikono yao. Tunawanyang'anya uwezo. Kisima chako cha tatu lazima kitafurika. Leo Yesu, leo Yesu, leo Yesu, leo Papa, leo Jehova. Siku ya kubarikiwa ni leo, siku ya kukumbukwa ni leo, siku ya kupokea ni leo, siku ya kupokea. Pokea katika Yesu, iwe yako. Hakuna wa kuigombania ndoa yako, hakuna wa kuishindania kazi yako, hakuna wa kugombania uzao wako. Hakuna tena magombano, hakuna tena ugomvi, hakuna tena fitina, hakuna tena hasira. Amen. Keti. Haleluya.